Performance yao haifanani hata robo na performance ya leo. Inathibitisha kwamba watu hawa walikuwa hawana experience ya Champions League, na baada ya kupoteza goli tatu leo walikuja kama mwanadamu ambaye anapambania pumzi yake katikati ya kina kirefu cha bahari. Walikuja wako very aggressive ndugu yangu. Kwenye mpira ulipo watu watatu hapo, kwenye mpira ulipo watu watatu hapo. Walionyesha uhitaji mkubwa wa kutaka kushinda hii mechi. Sasa hapo ndiko ambako experience ya Young Africans ikaja kuonekana kwamba watu hawa wamekuja na wako very aggressive, wanafungua uwanja. Tungeingia kwenye ule mtego kipindi cha kwanza, tungeifungua hii mechi, pengine sasa hivi tungekuwa tunazungumza vitu vingine hapa. Lakini uzoefu ambao tuko nao Young Africans, tukaweza kuwa contain kipindi cha kwanza, alafu kipindi cha pili tukiwa tuna uhakika kwamba hawa tayari pumzi zimeshaanza kuisha, tufungue sasa uwanja. Akaingia Offen Chikola, akaingia Edmund John, alafu tukamtoa Dube, akaingia pale Andy Boyeli. Kama kuna goli bora limefungwa Afrika hivi karibuni ni ile goli la Pacome Zouzoua. Movement, passing, alo ni hatari babangu.
Nilidhani Yaya Toure amestaafu soka, au kama tayari amestaafu basi Mbeya alikama imetupatia Yaya Toure mpya, Aziz Mombalaso.
Kwa mwangalia captain naona kama ametoka kijasho au kaoga, lakini naambia kaoga. Kaoga eh?
Na alikuwa na kazi ya ziada kweli leo.
Kwa kazi ya ziada kipindi cha kwanza walikuwa wana press watu 8.
Nahisi nimeuona,
Tujiandae twende Mbeya bwana. Hii ishaisha.
nahisi tumemwona Yaya Toure kwa maana nyingine katika soka la Tanzania. Aziz
Azizi bwana, confidence yake inazidi kusogea juu. Umekuwa na confidence kubwa na umeona vile alivyofanya leo. Kwa yuko na composure ya hali ya juu. Kapiga mpaka visigino unajua leo eh. Tap, kapiga vitu leo. Maana yake ni confidence imeshaanza kukaa sawa. Mimi niwaambie mashabiki na wanachama klabu ya Young Africans, tunacho kikosi bora sana msimu huu. It's a matter of time hawa wachezaji kuendelea kuwa pamoja, kuzoeana na timu itakuja kufunguka inshallah. Tunachokifikiria sisi kupata yale magoli mengi, na sio vibaya watu wafikirie vitu vizuri, kitakuja kutokea tu siku moja inshallah. Kwa hiyo hawa wachezaji kama kina Azizi ambao wamepata nafasi, tuendelee kuwaamini, tuendelee kuwapa hope, tunaamini inshallah watufikisha mahala pakubwa.
Ally Kamwe ni kama tumekuwa na timu ambayo anayetoka na anayeingia madaraja yao ni kama hayapishani, na wakati fulani pengine inaweza ikawachanganya hata mashabiki wakihisi fulani ndo anapaswa kucheza au fulani ndo alipaswa kuanza au yupi apaswa kuingia. Unadhani ukubwa wa kikosi hiki unaweza kutupa matunda gani msimu?
Kwanza tumpongeze mwalimu namna ambavyo ana treat hichi kikosi kipana ambacho tuko nacho. Nimeona maswali ya watu wengi kuhusu Mohamed Doumbia. Yuko wapi Mohamed Doumbia? Doumbia kwenye mazoezi ya mwisho jana alipata shida kidogo hivi ambayo angeweza kucheza hii mechi, tungetaka acheze. Lakini